Naam, Kinyago wa Tabata mmepangiwa na Ahli na mlikuwa mnamtaka sana Ahli. Kwa nini mlikuwa mnamtaka Ahli?
Huyu saizi kawa kama rafiki yetu, maana tumeshakutana naye mara nyingi sana. Kwa hiyo binafsi nilikuwa naomba nikutane naye na nadhani nusu finali moja kwa moja nimeiona. Nimeshukuru kwanza kukutana naye hadi sasa hivi. Na nusu finali ile wachezaji wangu tu wenyewe wa delay. Ila kwa kikosi cha Simba jinsi kilivyojiandaa kwenye ligi siwezi kuzungumza mengi kutokana na kila mtu anajua timu yangu ya Simba kwenye ligi jinsi ilivyo, inaungaunga, lakini ligi ya mabingwa, yani kwenye ligi ya mabingwa sisi tuko vizuri. Yani hatuna shida. Nadhani mpinzani wetu Yanga Africa anatujua sisi kama tukishakuwa kwenye ligi ya mabingwa hatunaga baya. Tuko vizuri sana, tuko fire. Kama Galaxy tulivyomgaragaza sita pale, na Al Ahly huyu ndo rafiki yetu, tulishatoka naye mbili hapa Suluhu na kwake tulishapambana naye kule kama kawaida. Kwa hiyo tuko vizuri, tunaamini nusu finali sasa tumeiona kutokana na Mwarabu saizi Waarabu wameshakuwa unga sana. Saizi wa Afrika ngozi nyeusi nadhani tunaamka na tunajiamini saizi tunaweza tukawaangusha Waarabu wakapotea moja kwa moja, ukawa utawala wetu sasa.
Umesikia hiyo, anakuambia sasa hivi hata nyie Young Africans mnawajua hawa wakiwa katika hatua kama hizi klabu bingwa Afrika waga ni hatari.
Ni yeye tu ndo anasema, lakini mimi siamini kwenye hilo.
Amempiga mtu goli 6.
Amempiga mtu goli 6. Yeye tuzungumzie hii, anataka kuqualify kwenda nusu. Anitajie hizo huo ushindi wake ambao ameupata ugenini, kwa sababu hapa anaanza na Ahly hapa, anaenda kumaliza kule. Ana uwezo wa kushinda ugenini akaqualify, au ana uwezo wa kumfunga hapa zaidi ya goli 3 4 huyu Mwarabu? Na kama alishawahi, ana uwezo, alishafanya lini?
Mpira mchezo wa wazi. Simba kama Simba tumewekeza. Al Ahly ni mkubwa sana kwenye Simba, lakini tunajuana saizi kwa sababu Al Ahly tulishakutana naye mara nyingi. Mtani wangu hajakutana naye mara nyingi. Ndio hapa alitoka naye sare moja kwa moja moja na kule akaenda kupoteza moja kwa moja. Sisi hapa tulitoka sare, kwa hiyo tukaenda tukashinda. Kwa hiyo mtani wangu yeye Tukatoka sare.
katoka sare.
Kwa hiyo sisi tuna uwezo mkubwa wa kuchuana Al Ahly. Ila mtani wangu hapa alitoka naye sare, kule akaenda akapigwa. Kwa hiyo moja kwa moja yeye anatakiwa anikubali kwanza kama mimi mkubwa kwake ambao nimeingia robo finali kama mara 4 mfululizo au mara 5, yeye ndo kwanza bismillah kaingia mara ya kwanza sasa hivi, na namuombea heri afike nusu finali kutokana na kikosi chake kinavyopambana, na Simba yangu pia naiombea heri ifike nusu finali kwa sababu ndo malengo yetu. Yeye malengo yake yalikuwa kuingia makundi, lakini kaungaunga kaenda nusu robo finali kama hivi. Namuombea dua timu zetu mbili hizi ziende nusu finali, ikiwezekana tucheze finali sisi wawili watani wa jadi.
Umesikia wenyewe mmeungaunga mpaka kufika robo finali.
Kuungaunga maana yake nini? Yaani mtu amequalify bado mechi moja mbele afu unasema ameungaunga.
Ndio anavyosema Kinyago wa Tabata, anasema kwa wenyewe.
Yeye anasema, unajua kila anachosema yeye si anaipamba tu timu yake. Kwanza yeye anatakiwa kwanza akubali Yanga ipo kwenye kiwango cha juu. Na kama ipo kwenye kiwango cha juu, kwa nini hiyo timu yake ambayo iko kwenye kiwango cha chini anaipa asilimia kubwa ya kupita? Hii timu ambayo iko kwenye kiwango cha juu anaiambia itatoka, manake vipi sasa?
Anakwambia kwa nini Yanga ipo katika peak ya hali ya juu sasa hivi unaipa kiwango kidogo sana cha kwenda nusu finali, na timu nyingine ambayo wanasema iko kwenye kiwango cha chini wewe unaipa hatua kubwa sana kwenda nusu finali.
Tunaangalia malengo. Simba tulikuwa tuna malengo ya kwenda nusu finali, wenzetu walikuwa na malengo ya kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo wameingia kwenye makundi vizuri kwa kishindo, wameingia robo finali kwa kishindo. Kwa hiyo sisi, wao malengo yao yalikuwa ni makundi. Kwa hiyo hata kama wataishia hapa robo finali, kwao hayupo mtu wa kuwalaumu. Ila sisi kama tukiishia robo finali hapa, bado tutaendelea kujiuliza kwa nini tunaishia hapa kila msimu. Kwa hiyo malengo yetu tuende nusu finali, ikiwezekana tufike hadi finali moja kwa moja. Kwa mtazamo wangu tumepangiwa na Al Ahly ambayo tumecheza naye sana. Kwa hiyo tuna uhakika, tuna uwezo wa kumwekea balaa hapa hapa Lupaso. Tutajiandaa vizuri zaidi ya anavyokujaga. Yeye anakujaga na mapipa na kila kitu anakuja nacho, lakini nadhani sasa hizi na sisi tutaendelea zaidi na zaidi. Tutafanya vizuri, pointi 3 lazima azidondoshe hapa, ikiwezekana hata na magoli 4. Mwarabu saizi kawa kama anapepesuka, na sisi tutasimamia hapo hapo. Huyu mtani wangu Safari namwombea afike mbali zaidi, lakini kutokana na safari yake aliyokuwa nayo, yule anayekutana naye Mamelodi Sundowns sio mtu mzuri. Mamelodi Sundowns ana uwezo wa kukaa na mpira ndani ya dakika 25 pasipo yeye kugusa. Hiyo nadhani wao wenyewe wanawajua. Sasa hivi tunakutana sisi tuna jezi nyekundu Simba Sports, Al Ahly ana jezi nyekundu na wao wenyewe wanakutana wote wana jezi za njano. Kwa hiyo wakutane wenyewe na sisi tukutane wenyewe. Ila naombea timu zote mbili zifike nafasi nzuri tuweze kukutana huko mbele, ikiwezekana tuwacheze finali mimi na mtani wangu.
Kwa hiyo unaona ana uzani mzito kupiga hatua kwenda nusu finali.
Mzani mzito kutokana japo huu ni mpira na mpira unadunda sehemu, unadunda isipokuwa kwenye maji, lakini Yanga Mamelodi Sundowns inatakiwa kwanza mheshimu, akienda kichwa kichwa anaweza kaoga hata goli 10. Mamelodi Sundowns ni timu moja hatari sana, ni ya moto. Mimi mwenyewe binafsi na nilikuwa nasema adui yoyote nitakutana naye lazima nife naye, lakini nilikuwa naomba nisikutane na Mamelodi Sundowns kwa sababu Mamelodi Sundowns ni timu moja ya hatari sana. Kama Yanga atajipapatua akalupaso hapa akachukua pointi 3, binafsi nitazidi kumheshimu sana Yanga, nitamheshimu sana kwa sababu yalikuwa sio malengo yake na amefaulu kufika hivyo, na kutokana na kikosi chake kinavyopambana na hakika wanaweza wakafika nafasi nzuri, lakini wakienda wasipomheshimu Mamelodi Sundowns wataidhalilisha serikali, wataidhalilisha kwa sababu Mamelodi Sundowns ana uwezo hata kuwazibu, kwa sababu Yanga sasa hizi waishatokota goli 5 na wameshaokota wengine 5-5, na hapa juzi kuna mmoja wamesema 5 japo zilikuwa sio 5, 4, moja ya refari. Kwa hiyo yote ya yote naombea wafanye vizuri, wafike malengo yao, wasogee ambapo sio malengo yao kwenda nusu finali, lakini wasogee wanapofika hapo hapo. Ila sisi malengo yetu ikiwezekana nusu finali tupite twende finali, kwa sababu robo finali tumeshafika mara nyingi hadi sasa imekuwa kero.
Umemsikia Jini Yanga anasema kuwa mkienda kichwa kichwa kwa Mamelodi Sundowns mnakula 10, yani viganja viwili vya mikono.
Sawa, ni yeye ndo anasema, lakini labda mimi nitamkubali kwenye sehemu moja tu aliyosema kwamba huu ni mpira, tunatakiwa tuwaheshimu Mamelodi. Yanga Afrika hata siku moja haijaingia uwanjani ikaidharau timu yoyote. Ndio maana unaona malengo yao huwa yanatimia. Kwa hiyo kusema inapigwa 10 Yanga Afrika, sawa, ni mpira, unaweza ukafungwa. Kwani hata miaka hiyo Bayern waliwafunga watu wa Spain kule magoli 7, magoli 5, ni mpira. Lakini Yanga kwa kikosi kilichopo na kocha aliyepo pale, uwezekano sisi wa kufanya vizuri upo. Ila yeye mimi nataka atuhakikishie tu, asipopita yuko tayari kutusapoti.
Umesikia, yani hapa wanatakiwa uweke ahadi kama mtu wa upande wa pili aliyokosa kufa uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Wanatakiwa uweke ahadi kwa sababu uweke ahadi pale. Kwa mfano Yanga akipita kwenda hatua ya nusu finali kwa bingwa barani Afrika, weka ahadi, ahadi gani ambayo unaweka hapa sasa hivi?
Sisi bwana watani wa jadi, sisi bwana, mimi Simba lialia kwa kweli nitamsupport tu kwa kujificha, lakini binafsi siwezi kuweka ahadi yote. Yanga mimi kwanza binafsi ningependa hata afe. Ndio maana nakwambia hata hizo goli 10 afe, afe tu. Siwezi mtani wangu kwa sababu yeye mimi kwanza natakiwa niheshimu kitu kubwa. Wageni wote wanaokujaga sio waga, siendi kuwapokea kwa sababu wanacheza na mtani, ila wao ndo wanakuwaga wa kwanza kwenda kuwapokea wageni, kuonyesha chimbo zetu bwana, Simba wanajificha pale ili kusudi waweze Simba wafanye hiki na hiki. Kwa hiyo sisi wala sisi tunawaacha wageni waingie tena, ndo wote wana sare zao, nadhani wataendana. Mmoja atakayecheza vizuri atafanikiwa, lakini mimi siwezi kumwombea mazuri Yanga, japo wote ni Watanzania, ila naombea tu timu zetu zote zifike sehemu nzuri, lakini kama kuna changamoto atakutana nayo akutane nayo tu, ila mimi naamini kabisa Simba yangu itafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa, tutafika nusu finali hadi finali ikiwezekana tutafika. Kwa kikosi hiki kile ambacho kinaonekana kibovu, Simba, ujue Simba kama ziko timu mbili kwenye ligi ya mabingwa iko vizuri, iko inacheza tofauti, kwenye ligi ya Tanzania inacheza tofauti NBC. Kama jana tulikuwa tunaungaunga pale, umeona tumepata goli 3 lakini kwa shida. Au Geita wenyewe wangepambana zaidi wangeweza kurudisha hizo goli 3. Kikosi cha kwanza na au Singida, nani ni Singida, ya Singida. Kipindi cha kwanza Simba wamecheza vizuri, wametuonyesha burudani safi kabisa. Kipindi cha pili wameanza kupoteana. Kwa hiyo ndio maana inaonekana kama kuna timu mbili ya ligi ya mabingwa na ya ligi kuu. Kwa hiyo mimi binafsi kitendo alichokuwa anacheza Simba jana sijakipenda. Wamefanya mabadiliko faster tu, mara ghafla sub za 5 zote zimeisha, lakini wanacho deliver pale hamna kitu. Washambuliaji nao wanaungaunga vile tena kipindi cha pili. Kwa hiyo Tulikuwa tunaomba wachezaji back pass zile zife, wanarudisha mipira sana, wanakubali timu imkabie juu. Simba kama Simba anabanwa kama vile kabanwa hadi kakubali karuhusu goli moja, na alikuwa yani zaidi kama zingeongezeka goli dakika walau 10 Simba tungesawazisha zile goli tatu. Kwa hiyo binafsi uchezaji wa Simba ule kwa jana yani hawajanifurahisha. Nimetoka pale shingo upande, japo nimechukua point tatu muhimu ambazo zimenitoa nyumbani Tabata hapa hadi pale Chamazi. Point tatu muhimu nimechukua, lakini mchezaji wa kipindi cha pili Simba hawajanifurahisha. Uongozi waangalie sana, waongee na wachezaji. Tunaenda ligi ya mabingwa hii. Kwa hiyo binafsi na wakubali kwenye ligi ya mabingwa wanafanya vizuri, lakini wakicheza vile tutaadhibiwa. Hali hiyo ambayo sisi mashabiki ndo tunatembea kifua mbele kwamba tunamuweza, lakini wao wachezaji wenyewe je, wanatuaminisha vipi sisi? Sisi mashabiki huku tunapiga kelele, Mwarabu tunamuweza, tunamudu kwenye kila kitu. Je, wachezaji wenyewe wanatupa nini sisi mashabiki tu enjoy? Kwa hiyo asituangushe. Atakayepangwa yoyote kwenye kikosi akitumie vizuri, atumie vizuri nafasi yake. Mchezaji wa Simba yoyote kama Kibu Denis saizi anakuwa anaingia na kutoka, tofauti na kipindi na msimu uliopita. Kibu Denis, pambana pambana, bado kijana mdogo, na kuombea dua upambane, acha kuboronga boronga. Wachezaji washambuliaji wenzangu, Chama anahitaji mkataba wa miaka miwili apewe. Wana Simba uongozi, naomba Chama apewe mkataba wa miaka miwili tena bila shida. Na wachezaji wengine ambao wanaungaunga, mimi naomba wapambane, wafanye vizuri, wacheze kwa kushirikiana. Back pass zife, naomba back pass zifutwe. Simba hii back pass zifutwe.
Tumalize hii, tumalize hii. Tumalize hii, tumalize hii. Kinyago Tabata alisema kuwa unatakiwa uweke ahadi tu, kwa sababu umesema kuwa Yanga akipiga hatua anataka uweke ahadi mtani wako, kama yeye akimfunga Mamelodi Sundowns wa Sandawana wa South Africa akipiga hatua kwenda nusu finali, wewe kama shabiki wa Simba weka ahadi yako ambayo itatekelezwa kwa ufasaha.
Mimi nitampigia, sina ahadi nyingine. Sina ahadi ya kutoa mke, sijui kukabidhi shamba, sababu nitakuwa nazidi kumfaidisha yeye. Mimi nitampigia saluti endapo atachukua point 3 Lupaso. Yaani hiyo la kwanza. Pia akienda kule akitoka hata na sare pia nitampigia saluti kama mtani na nitaendelea kumheshimu zaidi. Kwa hiyo binafsi tulivyofungwa si goli 5 zile sitashangaa, kwa sababu Yanga uongo zambi, mpira unaonekana, anapambana, anacheza vizuri, kila nafasi wanajuana vizuri, wanashambulia. Yaani kiujumla wako vizuri na mimi niko vizuri kama vizuri. Siwezi kumsifia mke wa mwenzangu na wakati na mimi na mke wangu utaonekana sio namna gani. Kwa hiyo binafsi na wakubali, namkubali Yanga, timu yangu ya Simba naikubali zaidi. Nawaombea wote wafanye vizuri tuweze kuipeleka Simba yetu na Tanzania kwa ujumla ifike nafasi, tuishangaze Afrika kwa ujumla.
La kumalizia, mshabiki wa Young Africans, neno moja kwa washabiki wa Young Africans sasa hivi.
Washabiki wa Yanga sasa hivi tuungane. Mazuri yanakuja kwa Yanga Afrika. Kwa sababu malengo yetu sisi sio hapo hao wanavyoangalia. Sisi tunaficha, yani kama ile mitego kwetu, kuna mitego unatega unafunika na majani makavu. Sasa wanyama wao wanagundua hapa nilipita hapa majani yanakuwaga mabichi, mbona makavu hapa kuna mtego. Sasa hivi tunaweka na majani mabichi yameota kabisa. Kwa hiyo ukikanyaga pale umezama. Kwa hiyo ndio hivi tunavyokwenda nao. Hii Mamelodi tutawashangaza watu. Kwa sababu mpaka sasa hivi ndo mechi kubwa Afrika. Kwenye klabu bingwa Afrika ndo mechi kubwa. Tangu draw jana imepigwa hakuna mtu anazungumzia mechi nyingine yote zaidi ya Yanga Afrika na Mamelodi.
Yes, wamekutana wawili, mmoja amechukua African Football League, Mamelodi kachukua, Yanga kaingia hatua ya finali shirikisho barani Afrika.
Ndio mechi kubwa. Unaona hata Ulaya kule ukisikia inapigwa draw bwana, leo lazima PSG itacheza na Man City, basi litazungushwa ile mipira lakini itatoka hivyo hivyo. Na hii ilishasemwa kabisa, Yanga lazima Mamelodi. Afrika wenyewe kafu wanahitaji mechi moja kubwa ya kuwaonyesha watu, na hakuna mechi kubwa zaidi ya Yanga na Mamelodi.
Kwa hiyo wewe kama mwanachama utaenda kuisupport timu yako uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hilo sasa halina mjadala hilo.
Una kadi?
Hilo halina mjadala.
Kwa sababu engineer alikuwa anapiga kelele sana watu wajisajili kwa kadi za kisasa electronic.
Yaani hivyo vitu havina matatizo kwa sababu hilo na hilo unalozungumzia, kwani zoezi limefungwa?
Bado linaendelea.
Basi sio jambo la ila likifungwa alafu muulize mtu una kadi? Umeelewa hiyo?
Haya, mtazamaji wa Kilwa Online TV, na huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans ambaye tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na timu yake kucheza na Mamelodi Sundowns hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kabla huja subscribe, nenda mjini YouTube andika Kilwa Online TV then subscribe. Jina langu ni Hassan Hamza, mpaka wakati ujao. Bye bye.